Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimeateriri, niko hapa kabisa kwetu mumuji wa Goma. Niko hapa Birere, kama vile mnavyojua, mimi siwafichi, niko hapa movile ya Goma. Leo vitendeka hai, tunakuja tuwaambie mambo jinsi ilivyo hapa kwetu mjini Goma katika saa za asubuhi ya asubuhi. Watu wote ambao mumenifuata kabisa, mnajua kama sikutia ya usiku hatukuitia kipindi ya usiku wa usiku hatukuitia sababu nilichoka, nilitembea sana, niko naenda kule kwa mganga kuangalia mama watoto, mfupa ya mfupa wangu. Alafu sasa j'étais obligé kukuya, nilitoka kule na 20, 23, 22 heures, ma 22 heures hivi passé wala ma 21 heures, ma 21 heures hivi ndio nilitoka kule. Nilitoka kule ma 21 heures kia na gari polepole pamoja na chauffeur mwanileta mpaka kunyumba. Sasa nikasikia mimi nachoka sana, sasa nikapumzika kwanza na mie kidogo. Mi maisha yangu ni kusemea ukweli, na msema kweli ni mtoto wa Mungu, ndio tunasemaka shie tulizaliwa kwetu wanasemaka kweli. Aha, hapa ni movile ya Goma kwenye niko precisement, niko hapa mu ville de Goma, commune de Goma, siko Mkarisimbi, niko Mugoma hapa precisement, hapa Mubirere. Bon, sitasema tu precisement fasi gani, numero combien nini, me niko hapa pembeni ya Gisenyi na niko tena pembeni ya donc Gisenyi, donc hapa kunetre njo kwenye mie niko. Hii mnabambia ni kweli, muzone netre njo niko. Nasikia habari iko mingi sana huko nje, ndiyo c'est tout est possible kudunia, habari iko mingi. Goma inarudia mikono ya FARDC. Habari iko mingi, iko mingi, batu wanatuma ma video manini, habari iko mingi, na mie siitike na sikatale, siitike juu sisikie mie hapa kitu kibaya, na sikatale juu Goma ni kabambi. Goma iko kabambi sana, ko vingine vinafanyikaka mugoma venye we mwenyewe hawezi jua, lakini kwa mpasha habari siwezi kosa mtu mmoya ngambo ya kule mwenye ananiambia bwana papa, na uko nasikia hivi muko kule bien, tunaitanaka batu ya Goma, tunaitanaka tunaulizana eske kule nye mko mlamuka. Bo, habari iko hivi, banasema kama Goma masasi kunalia sana, mabombe, maartinerie, matipike, ma 1000.50, marokete, na sokoi zinapiga. Me bandugu yangu, mpaka saa hii mi siaona bombe, siasikia lisasi. Mi hapa kwenye niko naona njo magari sai, niko naongea na nyie hivi sai, niko na njo magari za ba zima majipi za basoda ndio ziko zinapita ku barabara. Sikia hata ku barabara, sio kama binaweza sikilikana mikrofoni kama inaweza kokota sisikie. Donc nikusema mwaibu siku mimi nikala hapa pembeni maki aeroport Ukote gauche ya nyumba yangu ni aéroport, mbele kidogo ya nyumba yangu ni nani, ni petite barrière, unaona. So donc unaona kama bitu yote inafaa kuangalia gisi gani tunaweza tukaseme ukweli, na ukweli itatuweka huru. Vita hivi vinahitaji ukweli sana, sababu kuko vitu vingine vyenye hatuyue bo. Lakini mimi nasikia kama kule Ndosho, Usebeka, Mugunga na Nyiragongo njo kwenye masasi ilikuwa inalia sana. Kule Nyiragongo ni mbali. Nyiragongo na mchana nilibambia kama Nyiragongo kuko kuna biko wanafaa crepitema ya balle de balle. Donc ni kusema bazalendo banamaliza siku biko hapa aux alentours ya Goma, ya ville ya Goma. Mais hapa mu ville ya Goma hapa BDGL kuanzia Sirniese BDGL masasi ayezilia pale, mie mwenye niko hapa Mirereni sisikie, siwadanganye kabisa. Tena masasi ya mingi vile sibadanganye. Hapa mimi niko Mgoma na wazia nishaita benye biko Goma kule ngambo ya donc ngambo ya Mugunga ya Virunga, niko naita benye biko ngambo ya Virunga, niko naita benye biko Goma ngambo ya Keshero, wananiambia tunalala, bengine wananiambia hatuyasikia. Bon, siyue peut-être wengine walisikia. Kenye mimi najua kama Shina Rambo haiko muvile ya Goma, iko muvile ya Bukavu sai. Ndio kenye mimi najua kama alilala muvile ya Bukavu na alienda na 17h45 ndio alienda nao selo nani ya renseignement yake benye walitupatia habari, wanatuambia kama alilala Bukavu. Muvile ya Goma niliwaambia kama pale kwenye alikuwa kule ku Hotel Serena kwenye alikuwa juu akuenda kule kuferme yake kule, akuenda Keshero. Utaona kama Kabila anakuwaka na ferme yake kule Keshero, kule ndio kwenye anakuwaka na ferme yake kule ngambo za Mugunga kule. Haezi fika kule juu, akifika kule bana mbomola, na haezi lala kule, akilala kule bana mubomola kabisa. Akufika kule, aliishia hapa hapa ku Hotel Serena, njo kwenye alikuwa na njo kwenye bananga banakuwaka na njo kwenye babeltra bisima bale bote abakuwake mu manyumba biko hapa ku Hotel Serena, njo kwenye banakuwaka bote, lakini na njo biro yabo kwenye iko mile mabiro ya leta mara mingi abiko ndani, biko njo hapa ku Hotel Serena njo banaishi, njo kwenye banakuwaka. Sifake mi najua systeme yote ya vile ya Goma. Sai iko saa 9 ama saa 9 za usiku, mi nalamuka juu nibapatie habari. Iko saa 9 za usiku na miniti 30, saa 9 na nusu za usiku, lakini hapa tunasema kama ni asubuhi juu tayari tumekuwa katika asubuhi ya asubuhi, na hapa kabisa alfajiri tuko ndani kabisa, na nikikwambia tu kama mambo ya masasi mingi hakuna, labda wanaweza piga ile masasi ya paku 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 kule mangambo ya Ndosho, ngambo ya Keshero, ngambo ya Katindo, ngambo ya nani mbo, ile siwezi sikia kabisa juu Goma kukabambi sana, Goma kukabambi. Kuna mafasi zingine hatuwezi sikia, lakini ile mabombe kubwa papa mushasikia bombe ile mabombe kubwa ile Ile mabombe ile martimori bakipiga zile hapa na mpeke mimi najinyambiaka bake luharo ina venetu ya danger. Ila Munyiragongo bandugu yetu biko pale kabisa, biko wanapambana kila siku. Nyiragongo wanapambana kabisa. Na leo Bweremana kabisa balipambana sana, na hivi niko nakwambia hapa Bweremana iko sous control ya wazalendo kwa muda huu tuko tunaongea, wamezunguka kabisa hapa Bweremana. Unaona kama deja hapa ni mzuri sana. Donc ni kusema mambo iko enda inasafika vizuri sana. Asubuhi ndabatembeza, ndaenda na natembea sasa niwaoneshe gisi mambo iko. Donc asubuhi tutakamata sasa, tutakamata kamata tuangalie. Tutakamata kamata tuangalie kwanza, niwaoneshe jinsi mambo ilivyo mumu vile ya Goma. Ndawaonesha jinsi mambo iko dans les villes de Goma. Alors tuna kuambia tu ya kwamba mutie roho zenu fasi moja, msikuwe panike. Tungali kabisa na hakuna shida yoyote. Tungali kabisa na hakuna shida yoyote. Na kikikuwa minjo ndakuwa wa kwanza kubambia vyote vinye biko. Seulement Goma iko kabambi, peut-être bilifanyika fasi ingine mi sijue. Hapa mie kwenye niko mi sikusikia bile. Na tuliongea na watu benye biko mfamie, nilibambia kama niko hospitali, na sasa nilitoka tena nikamwambia mimi natoka, nakamata gari natoka ku hospitali niko napanda kunyumba. Seulement ke ku hospitali kwenye madami iko haiko mbali, ni hapa hapa karibu tu kwenye siwezi sema kwa hospitali pale. Unasikia? Yaani ni kusema kenye kinaweza kuwa kiote Mugoma sawa vile kenye kinaweza kuwa Bukavu. Mimi siko avocat de diable na sipigie mikono shetani. Napasha kubambia batoto ya Mungu mambo huku kwetu inachanga, mambo huku kwetu iko hivi. Hii njo ukweli wangu, hii na njo ukweli wako. Mogoma mimi sikuona maartillerie, sio ile video ilitoka wapi, lakini peut-être, lakini mie kabisa sikubiona. Niko hapa Mbirere akose kambo, kama kuko mwingine mwalibiona hapa Mbirere atuambie. Kama kuko mwenye aliviona hapa Mubirere naye atuambie kama aliviona. Peut-être mie nilisinzia sana nikasababu kama nje kuko nini. Lakini ndugu zangu, mambo ni mambo. Hii ni teknologie bo et aussi mukadre ingine mina comprendre systeme gisi iko. Tuko menabo banaweza fanya vile juu baangalie batu banawaza ni banasema nini juu yabyo. Bo mie sikusikia, bengine balisikia batabambia benye babo balisikia. Juu kama binachanga mi peke ndabambia pe bwana, mambo inachanga huku, mambo inachanga huku. Mi peke ndabambia mambo huku biloko za makasi. Peut-être busubi tuangalie kwa busubu ya ma 7 8 tuone kwanza. Lakini saa ya ma 3 heures ni peke muko mnasikia niko mu studio polele kabisa, ya kwa problem kabisa. Niko mu studio sai mie. Si niko macho, sifu silali, niko macho kabisa. Vile ya Goma mpaka sai mie mi naona akuya kwa problem sana. Binye niko nasikia ni ile migulu ya gari, Migulu ya gari ya kiaskari ndio niko nasikia iko napita pita. Niko nasikia unaona ba huko aba banyanguzi baimbwa abaimbake abo. Sasa biko mugari, hawezi sikia hata fuyo. Mako unasikia tu njo migulu ya gari, unasikia njo mapine njo kwa juu. Sasa na hapa hawezi sikia seme oh nini wala nini. Unasikia?
Si vous voulez même des vidéos yangu ya mipeke yenye mina kamata, ndabifanya na ndeza kuwafanyia hata video sasa mimi nabaonesha hapa vyenye biko. Donc unaona kama maîtrise il faut inakuwa tunaambiashana ukweli, tunapashana habari za ukweli. Mais je vous assure que le gouvernement itakamata Goma à bientôt, très bientôt. Donc upesi hapa Goma itakuwa mu mikono ya gouvernement parce que déjà mpango tunaijua, mi njo minaijua mpango iko ya kukamata ville ya Goma dans quelques jours. Quelques jours tuta Goma itakuwa iko mikono ya batoto ya mama. Kama yote ikuwe kipande chayo kitakuwa mumiko, kitakuwa officiellement kipande ya ville ya Goma itakuwa officiellement, wala Goma yote itakuwa officiellement. Donc ni vitu yenye tunayua kabisa, na hatuko batoto badogo kusudi tupate gisi ya kudanganya. Ponda subscribe yako, fanya share kwa watu wengi sana ili kwamba tupate kupandisha bendera yetu iko epepa epepa epepa. Ni mimi ule ule wako wa kufa na kuzikana, mimi ule ule Papa Jeremy tuambi. Okay Jeremy, tuambie kule kwenu biko aina we, tuambie Jeremy iko na Goma. Goma kungelikuwa problem, Jeremy angeniambia kama piko eme. Tuandike ku mugrupe. Papa Jeremy, andika mugrupe we kule kwenu biko ae. Tunakulomba utuandikie mugrupe kwenu kulilala ae. Sini vile tuandikie nyie mulala ae kule Goma. Na watu wengine biko mugoma batuandikie tu na shitu yue mahabari gisi iko. Jumie hapa sione kitu. Labda nyie kule ndio mnaona kitu. Sasa mutuambie kule, mutuandikie ngambo ya kule Kilijiwe, Keshero, ngambo ya Katoi, Virunga, mutuambie kule ofisi, mutuambie kule ofisi muko aye kule. Mutuambie tuyue habari shie bote kisiko. Chumi sikuona maltileri, sikuona. Peut-être nyinyi muliona marokete, maltileri, mamage zinapiga, mimi sikuzisikia. Mie sikuzisikia, mimi nasema ngo kweli, akosi kama nilala fofofo, siyue bandugu yangu. Siyue bandugu yangu, mimi nasemesha yangu kweli. Mimi sikusikia. Mimi venye balisikia biko batuambie kule balala aye. Mimi muvile ya Goma hapa sai niko nakwambia mimi sikusikia kitu. Sikusikia. Yenye niko nasikia ni mashindo ya magari ya baskari. Junjuzi zinapita kasai, hakuna gari ya civile yenye inaweza pita mwa masaa. Njozi zinakuwa ziko zinapita mbusiku, zinapase pase pa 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 pa. Lakini njo vile. Kabisa ile njo ukweli ya vile ya Goma kwa saa hii sasa hivi kabisa. Bikoje. Njo titre tu vile muvile ya Goma bikoje. Sasa hivi 3h30 ya asubuhi bikwae, mtuambie. Mi niko mvile ya Goma, mi nabambia avi yangu. Mboko wengine wenye biko kule, Papa Bezo, niambie kule kwako biko aye kule kwako. Bezo iko Virunga, atatuambia naye ngambo yake kuko aye kule. Bezo iko ngambo za Virunga kule, atuambie naye biko aye. Niko namuita haiko nashika telefone, inaonekana kama telefone yake anaifunga. Alors Bezo angetuambia naye biko aye. Okay. Mie bile mimi nabisikilia na mie ku internet, njo nilibisikilia, njo maana naona mimi nabisema. Nabisikilia kwa mama moya hivi mwenye kama iko Amerika, kama iko France, je ne sais pas, mais peut-être anaweza kuko Belgique.
Ndio mimi naona anasema sana juu ya ile masasi. Ndio mimi nasema koma masasi kunalia wapi? Puisque chibo inafaa tuna bouger, tunaambiana ukweli. Peut-être kuko fasi kwenye masasi ilia mingi Mugoma, samisi kusikia binawezekana. Wengine wanasema Kolomboko lilala sana bwana. Wengine wanasema Kolomboka mikwa kule maana vinakupita vile. Po siyue kama ilinipita. Nyie ndio mtaniambia mambo jinsi ilivyo. Ukweli ni ukweli na uongo ni uongo.
Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.